Shida ni moja, nani ambaye anasajili Simba? Hiyo ndio changamoto.
Kamati ya usajili.
Yaani kamati sajili mtasa ni nani? Yaani unajua haya mambo yalikuwa zamani. Unajua kaka, mpira ubadilika sana. Na iko ni miongoni mwa kitu ambacho Simba kinawasumbua mpaka sasa hivi. Bado wanaendelea kuchukua utaratibu wa zamani katika dunia mpya. Mimi niko vizuri hapo studio.
Hapa tuko vizuri kabisa, tunakupongeza sana kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa maana wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kuizungumzia dili hili kwamba tayari amesha saini Yanga na kweli imethibitika hivyo. Hongera sana.
Asante ndugu yangu, na nashukuru kwa sababu tulizungumza, lakini pia baada ya kutokea tena umeweza kunipigia simu, maana yake unatambua na kuthamini kile ambacho nilikuwa nimekizungumza. Kwa hilo nikupongeze kwa kuwa muungwana, kwa sababu kweli haikuwa kitu rahisi na hata mwenyewe ulikuwa uamini, lakini nilikwambia kwamba ni kitu ambacho ninawaka nacho na kitakwenda kutokea, na kama hakiwezi kutokea basi unifuate kuja kuniuliza.
Hatuwezi kuacha kumpa credit ya scouting wa Simba ambaye amekuwa siku za hivi karibuni anaisajilia Yanga. Yanga haina scouting nzuri na maamuzi mazuri ya kwenda kusajili wachezaji ambao upande wa Simba wameamua.
Ukisema Yanga hawana scouting nzuri na unakosea. Amechukua zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Ndiyo mchezaji aliyosajiliwa kwa hela kubwa toka ligi yetu ianze au toka tupata uhuru. Au kuna mwingine?
Karibu sana, hii ni Like Media. Kama ambavyo mnafahamu, wakati wote tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mengi sana, na kumbuke tu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha usajili, kwa kuna mambo mengi sana ambayo tutakuletea hapa kila wakati kwa sababu ya mambo yenyewe jinsi yalivyo, yanaweza kaibuka wakati wote. Kwa hiyo karibu sana na Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo mmesha kusikia kwenye interview ambazo zilishawahi kupita hapa kupitia Like Media, nilizungumza na Dominic Salamba ambaye alishawahi kuzungumza kwamba dili la Balla Musa Conte tayari lishatiki. Mimi nilikuwa kama najingatangata, yani siamini amini, lakini nilimpa assignment nikasema bwana, mimi nitakudai, na amenilipa deni langu ambalo nilikuwa namdai Dominic Salamba, na niko naye hapa kwenye line niweze kuzungumza naye angalau aniambie namna ambavyo mambo haya yamepita pita, jinsi ambavyo kuzungumzia tetesi kunakuwa na ugumu na vitu kama hivyo. Dominic Salamba, habari ya muda huu?
Mimi niko vizuri hapo studio.
Hapa tuko vizuri kabisa, tunafurahi sana na tunakupongeza sana kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa maana wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kuizungumzia dili hili kwamba tayari amesha saini Yanga na kweli imethibitika hivyo. Hongera sana.
Asante ndugu yangu, na nashukuru kwa sababu tulizungumza, lakini pia baada ya kutokea tena umeweza kunipigia simu, maana yake unatambua na kuthamini kile ambacho nilikuwa nimekizungumza. Kwa hilo nikupongeze kwa kuwa muungwana, kwa sababu kweli haikuwa kitu rahisi na hata mwenyewe ulikuwa uamini, lakini nilikwambia kwamba ni kitu ambacho ninawaka nacho na kitakwenda kutokea, na kama hakiwezi kutokea basi unifuate kuja kuniuliza.
Na nilikwambia kabisa nitakudai na ukasema ni upo tayari kulipa.
Kabisa kabisa.
Hongera sana. Na ilikuwa ni bato ya aina gani?
Asante sana.
Manake Simba naona nao waliweka mzigo, ndio walikuwa wa kwanza kufika pale, kwa maana Faksieni kumtaka mchezaji huyo, lakini wamekwama. Yanga ameenda kumchukua Balla. Ilikuwa ni bato ya kiasi gani na ushindi wa Yanga umetokana na nini?
Nafikiri haikuwa rahisi, ni mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa sana, na haikuwa rahisi. Ndio ukiangalia mpaka saa hizi naweza kusema kwamba ndiyo mchezaji aliyesajiliwa kwa thamani kubwa tokea ligi yetu iweze kuanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa sio jambo dogo, na kama ulivyozungumza kwamba ni kweli tulisikia Simba nao walikuwa wamepeleka approach, ingawaje binafsi nilikuwa nakataa kwa sababu mchezaji huyu alikuwa na mkataba na timu ya CS Sfaxien ambao ulikuwa unavuka miezi 6, na kama mchezaji anakuwa na mkataba zaidi ya miezi 6, maana yake huwezi kwenda kuongea na mchezaji sana sana, ni lazima uanzie kwenye klabu. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa kuona baadhi ya waandishi na baadhi ya watu wakisema kwamba Simba wameongea na mchezaji na ametiki dili yake, huku Yanga wakiwa wameongea na timu na wamepewa ITC. Kwa hiyo mchezaji anawapigia simu viongozi wake warudishe hela ya Yanga. Nilikuwa nashangaa, nilikuwa na jijini, kwa namna gani tulikuwa tuna watu ambao au tuna wachambuzi ambao wakati mwingine wanashindwa hata kufuatilia mambo ya msingi madogo madogo. Wote tunafahamu kwamba mchezaji yote akiwa ana zaidi ya miezi 7 hauwezi kuzungumza naye kwa namna yoyote, Inakuwa ni jukumu la klabu kuzungumza na timu nyingine, na wakafikiana ndio wanatoa go ahead kwa klabu hii nyingine kuongea na mchezaji. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu ambavyo binafsi nafikiri ni mwendelezo wa yale mambo ambayo pengine watu wamezoea kuyafanya katika kipindi cha usajili, ili walau aidha kutengeneza followers au vitu vingine. Na itoshe kusema kwamba mchezaji huyu alikuwa anawaniwa Yanga na timu nyingi kutoka Afrika Kaskazini na maeneo mengine, lakini ushindani haukuwa Yanga dhidi ya Simba. Simba hakuwa mshindani wa Yanga kwenye hili dili. Na ndio nilikuwa nilikataa hilo. So kwa Yanga alikuwa anashindana timu nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji kama Belouizdad, Zamalek na timu nyingine nyingi, lakini baadaye Yanga wakaweza kufanikiwa. Na kwa nini Yanga wamefanikiwa? Nafikiri ni mwendelezo ambao wamekuwa nao kwa siku za karibuni, kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kusajili, huku jukumu hilo akiwa anaachiwa rais wa klabu peke yake. Kwa hiyo mawakala wote, watu wote ambao wanauza wachezaji, ili uweze kuweza kupata nafasi ya kucheza Yanga, basi lazima rais wa klabu apate taarifa, yeye ndio aanze kuzungumza au kuwashirikisha kama ni benchi la ufundi na watu wengine kwa ajili ya kuweza kufinalize. Kwa hiyo huo ndio imekuwa ni siri kubwa, na tunafahamu wote engineer ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujenga hoja, lakini pia kuweza kuexplain project aliyonayo kwenye klabu yake na timu nyingine au mawakala au wachezaji wakaweza kuvutika. Kwa hiyo nafikiri huo uhusiano uliopo baina ya engineer na mawakala na viongozi wengine, lakini na timu yake, na bila kusahau uhusiano wake na tajiri ambaye atapata gari, ndio imekuwa ni silaha kubwa ya mafanikio.
Lakini umezungumzia hapo kwamba ilikuwa sio bato kati ya Simba na Yanga. Simba ndio walikuwa wa kwanza kabisa kufika kuzungumza na mchezaji na kuonyesha nia ya kumsajili, na Yanga wameenda kumsajili hiyo kwa sababu ya Simba walitangulia. Kwa nini unawatoa Simba kwenye ushindani huo?
Unaweza ukaona kitu kizuri, sawa, lakini usiwe mshindani wa kuweza kukichukua.
Ndio.
Unaweza ukaenda pale showroom pale Magomeni au Vikindu ukaambia hiyo gari shilingi ngapi? Ni gari milioni 600, ukaondoka jana kuna gari kwa milioni 600 nitakwenda kurudi, wakati mfukoni ulikuwa una milioni 100 au na milioni 50. Kwa hiyo Simba walimuona, lakini hawakuweza kufikia dau ambao alikuwa analihitaji. Nimekuambia kwamba amesajiliwa kwa zaidi ya dola 650,000.
Na sio
Amechukua zaidi ya bilioni 1.
dola 200,000 na sio dola 230,000 ambayo Yanga ametoa.
Yes. Mimi ndo nakwambia sasa. Ndio nakwambia hapa sasa.
Zaidi ya dola laki ngapi? 600,000.
650,000. Amechukua zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Ndiyo mchezaji aliyosajiliwa kwa hela kubwa toka ligi yetu ianze au toka tupata uhuru. Au kuna mwingine brother?
Acha bwana.
Ndio nakwambia.
Kwa hiyo vita hiyo ilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba Yanga wamepasuka kweli kweli.
Ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa ni vita kubwa, lakini kwa sababu wana malengo makubwa, wana mipango mikubwa, ndio maana wameweza kufanikiwa. Na nilikwambia usajili huu Yanga hakuna mchezaji ambao watamsajili wa kigeni aliye chini ya dola 400,000. Nilikwambia.
Kwa hiyo sasa hebu niambie, maana yake kama usajili umekuwa ni wa kiasi hicho, maana yake hata mshahara huu unatakiwa uwe mkubwa. Mshahara wake atachukua kiasi gani?
Siwezi kuizungumza, ni kitu private, msije mkaanza kuwatuma ndugu zenu na dada zenu na watu wengine wakaweza kusogea pale wakaharibu kipaji.
Au sio? Kama Aziz Ki. Sasa yote katika yote, umezungumza mengi sana katika hayo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaikwamisha Simba kuto kumaliza madili ni kwamba ni kama ni vitu ambavyo vijirudia vile vile. Nakumbuka kwa Pius Buswita napo walishawahi kuingia kuzungumza na mchezaji badala ya kuzungumza na timu, ikatokea Pwani, Pius Buswita akaenda kucheza akichezea Yanga. Hili nao inawezekana Simba wajifunze juu ya makosa ambayo anafanya siku zote.
Sasa shida ni moja, nani ambaye anasajili Simba? Hiyo ndio changamoto.
Kamati ya usajili.
Yaani kamati sajili sasa ni nani? Yaani unajua haya mambo yalikuwa zamani. Unajua kaka, mpira ubadilika sana. Na iko ni miongoni mwa kitu ambacho Simba kinawasumbua mpaka sasa hivi. Bado wanaendelea kuchukua utaratibu wa zamani katika dunia mpya. Ifike hatua wakubali kubadilika kulingana na wakati uliopo. Haya mambo ya kamati ya usajili yalikuwa zamani, kamati si ya ufundi yalikuwa zamani. Mpira umebadilika sana sasa hivi. Sasa hizi lazima kuwe kuna utaratibu mpya.
Saizi kuna mkurugenzi wa ufundi, kuna kocha mwenyewe kwa maana meneja, kuna rais wa klabu. Leo hii Real Madrid unasikia anasajili mwenyewe Perez. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Ukishazungumzia kamati ina wajumbe karibia 8, sio wajumbe wangapi, ina mwenyekiti, na wao hawaishii pale, manake mapendekezo yakipita pale ndio yaende kwa mwalimu, yakitoka kwa mwalimu yaende kwa kamati, kamati itoke iende kumconvince CEO, CEO atoke akaongea na rais wa klabu, rais wa klabu afikirie ndugu zake au na watu wake karibu waamue. Ni leo brother
Kwa hiyo unaweza ukasema Engineer Hersi Said anawapiga za kichwa Simba.
anawapiga kwa sababu utaratibu wao uko rahisi. Na leo hii usajili wa Yanga ukifanikiwa, atasifiwa engineer, atasifiwa Gharib, wana GSM. Ukifeli atalaumiwa engineer na Gharib, watu wakubwa wachache. Kwa hiyo ni simple kuweza kuwafikia, lakini pia mahusiano yaliyopo baina ya rais wa klabu ya Yanga na mdhamini wao au na mfadhili wao ni makubwa. Kwa hiyo engineer anakuwa na access ya moja kwa moja kuweza kuongea na tajiri na kushauri. Tajiri pia anamwamini engineer na kuweza kufanya kazi pamoja kwa ukaribu. Kwa hiyo yale mahusiano yao ndio yanawafanya kuweza kufanikiwa kwa haraka.
Kwa hiyo sasa Mo hapo manake anatakiwa kulaumiwa au mfumo ndio ulaumiwe au alaumiwe Mangungu, alaumiwe nani hapo?
Mfumo wao ndio sio rafiki. Kwa hiyo lazima wa change, lazima wabadilike, lazima waingie kwenye modern strategy za kuweza kuongoza hizi club. Kinyume na hapo wataendelea kupigwa sana.
Lakini Salamba, ukiangalia hivyo ni kwa sababu pengine Engineer Hersi Said kila akifanya jambo linakaa sawa sawa. Kama siku akija kukosea Engineer Hersi Said, pengine usajili usiwe mzuri, uone pengine anaweza kulaumiwa kwamba anaamua peke yake kipindi cha huko mbeleni endapo mambo yasikae sawa sawa.
Hakuna duniani, hakuna mwanadamu ambaye akosei. Hakuna. Kuna sajili za Yanga hazikutiki. Kuna sajili ya Mama Madudu Mbia haikutiki.
Ndio.
Kuna sajili yule alikuwa yuko Simba akarudi Yanga, yule ni winga yule anaitwa nani nimemsahau jina lake hapa, alikuwa juzi juzi hapa kutokea Ghana. Haikutiki.
Ndio.
Na Okra haikutiki.
Okay.
Ametoka kule amekuja Yanga, haikukubali ile sajili. Unaona? Kuna sajili nyingi tu za Yanga wamezifanya hazikuweza kukliki. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yaani huwezi kaa kila siku unasajili unapatia. Hapana, kuna wakati zinakuja na ndio mpira. Hata Real Madrid, hata Manchester, hata Barcelona. Hauwezi kupatia kila siku kwa sababu kweli unaweza kama ulimuona akiwa na kiwango kizuri, akaja kwako akashindwa kudeliver. Huo ni mpira, ni binadamu, anaona mazingira, ana vitu vingine vingi vinaweza kutokea. Lakini haiwezi kuondoa kwamba ndio mfumo rafiki. Kwani Real Madrid wamechukua watu wangapi wa kufanikiwa? Kwa hiyo kitu cha kawaida. Kwa hiyo kusajili jambo moja, jambo la kufanikiwa ni kitu kingine. Lakini itosha kusema kwamba ni mfumo rafiki ambao unasaidia kuweza kuharakisha mambo.
Lakini yote katika yote tukizungumza hatuwezi kuacha kumpa credit kwa maana ya scouting wa Simba ambaye amekuwa siku za hivi karibuni anaisajilia Yanga. Yanga haina scouting nzuri na maamuzi mazuri ya kwenda kusajili wachezaji ambao upande wa Simba wameamua.
Ukisema Yanga hawana scouting nzuri na unakosea. Kwa sababu wachezaji wote, unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mpira hauchezi chumbani. Huyo scouting wa Simba unaomsema anaangalia kama hivyo Yanga wanaangalia. Sasa wote wawili kuona mtu mmoja na kuvutiwa naye sio dhambi au sio kosa au sio ujasiri au sio ushujaa. Shujaa ni yule ambaye anakwenda kufanikiwa kumchukua yule mtu na ule katika upande wake. Kwa hiyo leo hii ukiangalia Sfaxien Dar es Salaam walikuja wamecheza na Simba kulikuwa walicheza, watu wanaangalia, lakini mawakala hao wa Simba na Yanga kutoka Afrika Kaskazini ndio wale magharibi ni wale wale. Kwa hiyo siku zote wakiwa na wana wachezaji wao atawachana Azam, atachana Simba, atachana na Yanga, na sasa wameongezeka Singida Big Stars, wote wanahusika. Hata yule ambaye anakwenda kuchukua hatua ndio ambaye atakwenda kufanikiwa kutokana na bei na uhitaji wake na uwezo wa kuweza kumchukua mchezaji. Kwa hiyo ukisema Yanga hawana scouting nzuri inakuwa sio sahihi. Isipokuwa wanafanya mambo yao, ukiona wanayatangaza basi ujue tayari yamekwenda kukamilika. Lakini Simba wao wakishaona tu wanaanza kusema kwamba tutafanya mawasiliano. Wanafanya mawasiliano, wazao wanachukua.
Sasa si ndio hapo unaposema Salamba, kwa upande wa Simba wamekuwa wakiwatangaza wachezaji kwamba anaenda kuwachukua au taarifa za skauti wao akishamskauti mtu Yanga wakisikia taarifa kwamba Simba wanamtaka, Yanga anapeleka nguvu ya haraka kwenda kumchukua mchezaji. Tumeona mifano ya wachezaji wengi, hata kina Pacome itakiwa wasajiliwe na Simba, kina Maxim pia, lakini wameporwa.
Sasa ndio maana nasemaje, ukisema hivyo sio kweli. Ukisema hivyo na ukatia kwa sababu gani? Nani Simba wanaokejepa, Yanga walimtaka. Simba wananuma, Yanga walimtaka. Simba hivi wenye ubora na Yanga wanaviona, Yanga wanavichukua.
Hebu mpe neno moja Engineer Hersi Said kwa kile ambacho anakifanya sasa hivi ndani ya Yanga, juu ya hiki ambacho amekifanya, ushindani mkubwa na timu pia za kaskazini kama ambavyo umeweza kuzitaja. Sio jambo jepesi kwa sababu Al Hilal pia ya Sudani ni moja kati ya timu ambazo zina pesa nyingi sana na nisikia pia nilikuwepo humo ndani.
Yeah.
Hebu unaweza ukaizungumziaje bato hiyo mpaka unaibuka kuwa kinara wa mapambano? Maanake ni convincing power, ni pesa peke yake. Hebu mpe jina.
Mimi nafikiri, mimi engineer ninamfahamu muda mrefu, namfahamu, ni ndugu yangu, rafiki yangu ambaye nimekuwa naye karibu kwa muda fulani. Kwa hiyo uwezo alionao ninaujua, na ndio maana hata kipindi kile ambacho anaingia pale na watu wakajaribu kumuita msela, nilikuwa nashangaa kwa sababu nilikuwa najua kile ambacho anacho. Ni mtu ambaye ana passion na mpira, ni mtu ambaye anaupenda mpira, ni mtu ambaye anauishi mpira, achilia mbali majukumu mengine alionayo. Ndio maana unamuona kwenye kila mechi yupo, si kwa sababu tu ni rais wa klabu ya Yanga, ni mtu wa mpira na haishii kwenye michezo ya Yanga tu, hata ukienda kwenye mabonanza unamkuta, kwenye charity unamkuta.
Na najua kuubonda haswa.
Na anajua kuucheza. Kwa hiyo ukiwa na kiongozi ambaye mwenyewe anajua kuucheza na anauishi mpira, ni rahisi kuweza kukaa na watu wa mpira, ni rahisi kuweza kufuatilia mpira, ni rahisi kuweza kujua mifumo ya mpira, ni rahisi kuweza kujua nani anaweza akaja akatusaidia, kwa sababu sehemu ya mawazo yake yanaingia katika kutaka kutimiza malengo ya klabu ya Yanga. Lakini pia ni mtu mshindani, ni mtu ambaye hakubali kushindwa. Akitaka jambo lake anapenda kulifanya kazi, lakini pia anapenda sifa. Kwa hiyo mtu akipenda sifa siku zote akubali kufanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo mimi binafsi hiki anachokiona ni sehemu ndogo tu ya uwezo alionao. Ninaamini kama ataendelea kubakia Yanga atawafanyia makubwa, kwa sababu pia na yeye ni sehemu yake ya kuendelea kuta. Hivyo wana Yanga niwaambie tu, wamepata kiongozi ambaye anapenda mpira, anaipenda timu yao, anapenda mafanikio ya klabu, lakini pia na mafanikio yake binafsi.
Kwa ujumla tukiangalia kwenye tukio hili ambalo limefanyika sasa, kumchukua kwa maana ya Balla Conte na Aucho, taarifa yake ni kwamba anaondoka. Unafikiri Bala ataweza kuvaa viatu vya Aucho kwa jinsi ambavyo ulimuona, au inaweza ikawa ni mchezaji wa kumpa muda?
Huyu mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, mchezaji club ya Afrika. Kwa hiyo mchezaji kama huyu sio kupewa muda. Ndio maana Yanga wametoa gharama hela nyingi kiasi kuweza kumsajili, na naamini kwamba anakuja kufanya kile ambacho Aucho alishia yeye anakuja kuendeleza. Hakuna ambaye atadauti uwezo wa Aucho, ni mkubwa, lakini kila kitu kina wakati, wakati na muda unamtupa. Leo hii Luka Modric anaweza kuagwa Real Madrid, si kwa maana sio bora, kwa sababu wakati wake umeshakwisha, waingie wengine kuja kuendeleza. Kila binadamu, Ronaldo aliondoka Madrid, wakati wake uliisha. Kwa hiyo Aucho anaondoka Yanga si kwa ajili kwamba sio bora, ila wakati wake umekwisha, na Yanga wanatamani kwenda sehemu nyingine ambayo yeye alianza kuwapeleka.
Nikushukuru sana kwa hiki ambacho umekifanya na kimefanikiwa. Tusubirie saini ipi nyingine ya mwisho?
Zote nilizokuambia zile, wewe cha msingi msikitiki, wewe unanipigia simu. Wewe unanipigia simu na uambie kwamba anapoongea Chifu Nzobane Kamazulu Mfela wanatakiwa waweze kutulia.
Faisal ndio anayefuata baada ya hapo ni nani? Faisal
Waambie anapoongea Chifu Nzobane Kamazulu Mfela wanatakiwa waweze kutulia.
ndio.
Mimi sibahatishi, natoa taarifa za usajili.
Mimi naisubiria ya Faisal Salum.
Uje na unipigie simu tena, au uje tunoje live.
Ya Faisal Salum nasubiria pia ya Shabalala.
We zote nilizokuambia zote unazo.
Ndio.
Nikipiki tu nipigie simu kama hivi.
Basi mimi nikushukuru sana Dominic Salamba na asante sana kwa kuungana nasi kupitia Like Media.
Ila kuna jina hapo haujaniita. Chifu Nzobane Kamazulu Mfela.
Chifu Nzobane
Kamazulu Mfela.
Kamazuu Mfela. Hiyo naiandika hiyo, lazima ikae kichwani hiyo.
Mtalijua wewe mpaka mweze kuitamka.
Litakaa tu, litakaa.
Asante sana. Asante sana.
Nilikuwa nalifahamu Fabrizio wa Afrika.
Hiyo nalo lipo, lakini kwa sasa hivi ngoja litembee hili la kiasili la kijani. Ile kwa sasa hivi.
Sawa, sawa, imepita hiyo.
Asante.
Imepita hiyo.
Haya.
Nikushukuru sana. Naam, nilikuwa napiga story na mchambuzi wa michezo Dominic Salamba ambaye aliniambia kwamba hili la Balla Conte litaenda kufanikiwa. Ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ambao Yanga hawatakubali kumwacha mchezaji huyo, na kweli mambo yamekuwa mambo kitu mezani. Salamba amezungumza haya kwa upande wake na kazungumza Kwamba kuna sajili zingine ambazo zinakuja. Nitaendelea kupiga naye story, naendelea kumdai katika zile sajili ambazo tulizungumza, akasema zitatiki, zimeshafanikiwa, akiwemo Faisal Salum, Shabalala na mwingine nani? Yeah, tuanze na hao alafu baadaye tutakuja kumaliza. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Endelea kuwa nasi kila wakati na kila wasaa. Bumkuba, chao.